Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Na wakati wote ule ambapo unatazama haya mahubiri na mafunzo, karibu sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Ningali bado naendelea kuomba usaidizi wa kwako. Usaidizi wa kwako ni wewe kwenda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza kisha subscribe, maana nahitaji kufikia subscription 1000 na hizi video mafunzo inapoyaweka kwenye YouTube yaweze kuwa yanaweza wafikia wengi. Kwa hivyo nisaidie kwa hilo na Mungu atakubariki. Moja kwa moja kwenye somo letu la leo, na nataka nisome kwenye kitabu cha Isaya mstari 49 mstari wa 24 na 25. Inasema hivi: Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka wake, au jeshi lao waliofungwa halali wakaokoka? Unaona pale ni swali ambalo anaanza kuuliza. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao waliofungwa halali? Kumaanisha kuna watu na ambao hufungwa kihalali, na neno linauliza wataokoka? Angalia mstari wa 26 5 inasema hivi, ni Mungu sasa anazungumza na anajibu, anasema naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Ili ni swali ambalo limeanza na kuulizwa pale. Na jambo moja ambalo tunastahili kufurahia sisi wote ni kwa sababu katika lile jibu mstari wa 25 ni kumaanisha kwamba mtu yeyote yule na ambaye ako kwenye mateka anaweza akaokolewa. Mtu yeyote yule na ambaye pia hata aka katika watu hodari, unaona neno linasema kwamba pia anaweza akapokonywa mikononi mwake huyo na ambaye ni hodari. Maana ni swali lilikuwa limeulizwa pale. Na hili unataka tu ujumbe nizungumzie kuhusiana na kuwakomboa waliofungwa halali. Uko na jukumu wewe na ambalo unastahili kulitekeleza. Ndiyo Yesu Kristo yote yalimalizika pale msalabani. Lakini kama mwanadamu uko na jukumu lako. Jukumu lako, kuna mambo ambayo unastahili kuyafanya. Kama unataka kukombolewa, lazima umpokee huyu Yesu Kristo, lazima umkiri na kinywa chako, lazima umwamini na umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kabla uweze kumpokea, utapata kuna watu mahali waliomba, kuna watu mahali mtu aliketi akaomba na akaamua kwenda kuhubiri injili yake Yesu Kristo, na ikakufikia na ukakata shauri na ukaamua kuokoka. Pale ndipo naposema kwamba Yesu Kristo alimaliza msalabani, ndiyo, lakini kuna sehemu yetu sisi, na ndiyo maana alitutuma twende katika mataifa yote tukihubiri neno la Mungu, na watakaolikubali, watakaoamini wataokolewa. Tuwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka kukuleta hapa sasa. Ni swali linaulizwa pale, hao watu wanaweza kuokolewa? Na anajibu anasema ndio. Na ileo wakati mwingine kuna mambo na ambayo hutukia kwa watu fulani, familia, miji, jamii na hata mataifa, kutokana na dhambi au uovu ulioko katikati yao au dhambi walioitenda, na watu wana namna hiyo hufanyika mateka. Wakati unajipata kuna uovu ulitendeka na hakuna mtu alisimama na kutubu kwa ajili ya ule uovu. Kuna dhambi tulitenda, kuna dhambi ilitendwa. Wakati mwingine utapata ile dhambi imetoweka kuwa mateka, na hawa mateka ndio wanajulikana kama mateka halali. Na unaona pale inawa anazungumzia. Na mfano mwema unaweza angalia pale, wakumbuka marafiki wa Ayubu. Marafiki wa Ayubu unaweza wasoma katika kitabu cha Ayubu 42. Unaona kuna jambo alifanya, na kabla ghadhabu ya Mungu iliinuka dhidi ya hasira ya Mungu, na kuna jambo Mungu aliwaelekeza kufanya, na ili Mungu asiwaangamize ama asiwaadhibu. Utajisomea, sitaendelea pale. Na pia unaweza ukaangalia katika kile kitabu cha Second Chronicles 7:14 inasema, iwapo watu wanaoitanishwa kwa jina langu watatubu, mimi niliye juu mbinguni Nitawasamehe, watanyenyekea na kutubu. Tunaielewa kila moja, kumaanisha kwamba kuna dhambi na dhambi nyingi zinatuingiza katika matatizo na nyingi zinatufanya kuwa mateka halali. Ndiyo, tuliokolewa na Yesu Kristo, lakini kutokana na dhambi na ambazo tunaendelea kutenda, tunajipata kuwa mateka. Unapata kuna mambo na ambayo Mungu hawezi afikia kwa maisha yetu. Na tumeona pale ile hiyo Second Chronicles chapter 7 verse 14. Watu wangu, Mungu kwanza anawaita wangu, lakini wako katika dhambi. Walioitanishwa na jina langu, lakini wako katika dhambi. Iwapo watanyenyekea na kutubu, nikiwa juu mbinguni nitawasikia na nitasikia maombi yao. Kumaanisha kabla ya kutubu, Mungu hawezi akasikia maombi ya kwao. Mateka halali. Ndio Yesu Kristo alitukomboa, lakini dhambi zetu na uovu wetu umetufanya kuishi mateka halali. Na leo hii nataka msikilizaji, tuepuke kuishi kama mateka halali. Yesu Kristo alitoa yote kwa ajili yangu mimi na wewe. Na ndio maana unaona pia, angalia pale, unapata kwamba kutokana na rehema za Mungu tuna uwezo wa kuwakomboa kupitia maombi. Ndio tunaweza omba. Ndio sababu watu walioitanishwa na jina langu, iwapo watanyenyekea na kuomba. Kwa hivyo kumaanisha tunaweza wakomboa mateka halali na waingie katika ufalme wa Mungu na watembee katika njia na mambo yaache kuwatukia kupitia maombi. Mfano mwingine, angalia Yakobo sura ya 5 mstari pale wa 14 na 16, 14 hadi 16 inasema hivi: mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Angalia pale, mtu ni mgonjwa na waite wazee wa kanisa. Na unaona pale inapoteremka, kuna uwezekano ugonjwa umetokana na uovu, ugonjwa umetokana na dhambi. Ndo sababu anasema ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Na pale juu anasema mtu wenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule. Mateka halali. Si magonjwa yote yanatokana tu, mengine yanatokana na uovu wetu, dhambi na ambazo tumetenda, dhambi na ambayo ilitendwa na ambayo hatutaki, na uovu na ambao unaendelea. Maana wakati tunapoangalia katika historia ya Biblia, wakati wana wa Israeli walikuwa wanaondoka katika mapenzi ya Mungu, alikuwa anawaacha na kuwa mateka kwa mataifa mengine. Na pia unaposoma kwenye Biblia tunaona mifano nyingi ya watu na ambao walitenda dhambi na kukawa na ile inajulikana kama consequences, mateka halali. Yes, wewe ni mwana wa Mungu, lakini kuna mambo unayapitia kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi. Na Mungu anataka tutubu na tumrudie. Mungu anataka tusimame katika pengo na tuwaombee hao watu na tuwakomboe. Kwa sababu gani? Huyu anaambiwa waitwe wazee wa kanisa wamuombee, kumaanisha kuna sehemu yetu na ambao tunastahili kuitenda kama taifa. Je, uovu umekithiri katika taifa? Tunastahili kusimama na kuomba kwa ajili ya taifa letu, na ili uovu ukomeshwe. Na Mungu wakati hata tunapoomba anatusikia kama taifa. Nyakati nyingi angalia, na utapata kwamba hiyo ni mifano nimekupea kuwakomboa mateka halali. Hiyo tu ni sehemu ya kile tunasoma katika mstari wetu wa kwanza. Wajua, unaweza kuwa unauliza nifanye ili ama nifanye aje ili jambo. Tumeona mifano nyingi. Kama wewe ni Mkristo, ni vizuri kuishi katika maombi. Ni vizuri kufanya maombezi kwa ajili ya wengine, kwa sababu kupitia ile maombezi kwa ajili ya wengine wataweza kukombolewa. Roho wa Mungu atawashukia na kuwashurutisha na wataokoka, na ule uovu utakoma. Au usikasirike kwa sababu ya uovu. Jua kwamba kuna mahala na ambao wameitanishwa na jina la Mungu wamepungukiwa, Hawaombi tena, hata pia wameingia katika dhambi. Ndio maana uovu umekithiri, kwa sababu hakuna maombezi na ambayo yanaendelea. Ni katika kuwakomboa mateka halali. Na unapoangalia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2, angalia kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4, inasema hivi: basi kabla ya mambo yote, sikiza hili, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukran zifanyike kwa ajili ya watu wote. Nataka dua, sala na maombezi. Hapa angalia, hakuna maombi, ni maombezi. Maombezi ni intercessory. Intercessory hauifanyi kwa ajili yako, unaifanya kwa ajili ya wengine. Na ndio maana hapa anasema nataka dua na sala na maombezi na shukran zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya wafalme na watu wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Kwa sababu gani? Amani itakosekana kwa sababu hakuna maombezi. Hatuwaombei viongozi wetu, hatuwaombei walio mamlakani, hatuombeani sisi kwa sisi, watutubu dhambi zetu. Maana wakati tunapoombeana sisi kwa sisi, utapata kwamba tunatubu makosa yetu na Mungu anatuponya. Iwapo watu wanaoitanishwa na jina langu watanyenyekea na kuomba, nikiwa juu mbinguni nitawasikia na nitaponya nchi yao. Na hapa anasema ya kwamba kwa ajili ya wafalme, na ili angalia, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote wa ustahivu wa Kristo. Ni wakati na ambapo tuamke kuwakomboa mateka halali, kwa sababu ndiyo Yesu Kristo alitufilia msalabani, lakini tungali tunahangaika, tungali tunasumbuka kwa sababu pale tumelala. Hatutaki kuomba, hatutaki kusoma neno la Mungu, hatutaki kutembea katika njia za Mungu. Angalia, ili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Angalia mstari wa 4, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Hawataokolewa sisi kwa kulala na kuendelea kulalamika. Wataokolewa kwa sababu maombi, dua, sala na maombezi na shukran zimefanyika kwa ajili ya watu wote. Mtu amki tu na akaokoka. Kuna maombi yalifanywa mahali ndio ukaokoka. Kuna mtu alifunga mahali ndio ukaokolewa. Wewe Roho wa Mungu akashuka akakushurutisha na ukaokolewa. Uovu umepotea kwa sababu kuna watu mahali wanaomba kuwakomboa mateka halali. Tutaishi katika mateka mpaka lini? Sisi tunakuwa mateka halali, tunasumbuka. Tutaishi pale mpaka lini? Ni wakati na ambapo tuamke na tuombe, kwa sababu Mungu hilo analipenda, maombezi kwa watu wote. Na ndio sababu mstari wetu wa kwanza ni swali lilikuwa linaulizwa na Mungu akasema yote inawezekana. Mamlaka tumeyapewa, na yale mamlaka tumeyapewa kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu, na yule Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye atakayetuwezesha kufanya yale maombezi, kufanya zile dua, kufanya zile sala na katika shukrani, na watu watakombolewa walio katika mateka ya watu hodari. Mungu anasema nitawapokonya kutoka kwa mikono yao. Mungu anasema nitateta na wale wanaoteta na mimi. Unateta na Mungu, utateta na Mungu wakati unatembea katika njia zake, na unaelewa ya kwamba unawaombea wengine na unaomba kwa ajili ya mwili wa Kristo, na Yesu atateta na wewe, Mungu atateta na wewe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeomba, kwa sababu umetembea katika njia za Mungu. Acha na tuelewe ili kwamba mateka halali wanahitaji kukombolewa, na mimi na wewe tuko na wajibu wa kufanya, maana mambo mengi tunayapitia kwa sababu ya dhambi. Yesu Kristo akawaambia, ombeni pasipo na kukoma, ombeni msije mkaingia katika majaribu. Nawe pia unapofanya yale maombezi kwa ajili ya wengine, unapoomba hautaingia katika majaribu na utajipata ukiwa mateka halali. Hautajipata ukipitia mambo kutokana na dhambi umeitenda kwa sababu ulilala ukakosa kuomba na ukaingia majaribuni. Acha Mungu na atubariki. Ni asante Baba kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza ya kwamba Licha kwamba tuliokolewa na Yesu Kristo, bado tunaweza kuwa katika uteka ama mateka, mateka halali. Baba, tusaidie tuishi katika maombi kama vile Yesu Kristo alituambia tuombe tusije tukaingia kwenye majaribu, na pia tufanye maombezi, dua kwa ajili ya wengine, maana hilo ndilo linalokupendeza na kwamba unapenda watu wote waokolewe. Mfalme wetu tusaidie, acha Roho wako Mtakatifu na tuongoze katika yote, na ili tuweze kufahamu wakati, nyakati, na tufanye maombezi, dua na sala kwa ajili ya watu wote, na ili waweze wakakombolewa, waweze wakaokoka, na ukapokea utukufu na heshima. Ni asante mfalme wetu, pokea utukufu na heshima. Ni asante kwa hili neno, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kutazama. Mungu na kubariki. Leo hii niwie radhi kwa hiyo sauti, ni homa, na Mungu katika yote anapokea utukufu na heshima. Naitwa Benson Mwanza. Kumbuka pia subscribe kwenye YouTube channel Benson Mwanza. Nitashukuru na Mungu atakubariki. Kwaheri kwa leo.